Ndani. Nipe macho nione, macho nipe macho nione, sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tuambie Mungu atupe macho tuone, macho ya kiroho, macho ya ndani. Bwana asifiwe. Sikuwa ni kila wakati ukiona tu unaona failure, unaona ile kanisa venye litaisha, unaona vile kanisa itaangamia, unaona venye watu hawajaokoka, unaona venye watu wanatenda dhambi. Wacha Mungu atupe macho ya ndani, macho ya kiroho, macho ambayo yatatupeleka to another level. Na huo wakati ndio utaanza kusema ni kanisa ya Reverend. Ndio utajua ya kwamba kanisa ni lako na mimi. Bwana asifiwe. In that state ndio utaacha kubeba kama praise and worship without you haiwezi imba. Hii ni kazi ya Mungu. Praise God.
Amen.
Tutakapokuwa na macho ya ndani, hautasimama pale na kujigamba kusema ya kwamba bila mimi hiyo kanisa haisongi. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya ndani yanatusaidia sana. Na ni vizuri yale maandiko unapoyasoma usiingie katika ile kategori ya kwamba wanatazama lakini tunasoma pamoja, wanasikiliza lakini sema si mimi, si mimi, ama ni sio, sio mimi. Wacha uwe mtu ambaye unatazama na unasikia na unafanya nini? Unasikiliza na unasikia. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Unapotembea bila kuona, I wish ungeona kipofu akitembea pale Kimbo, yani kama si mtu mwenye ako na macho anamuondoa kutoka kwa accident kidogo tu, huwa anakaribia tu kugongwa, lakini kwa sababu kuna mtu pale kando anayeona, ako na macho ya ndani. Unapotazama vile watu wanachelewa kanisani, wewe unafunguka macho ya ndani na unaingia kwa maombi na unaita Mungu, ni kwa sababu ya huduma. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika Luke 18 verse 35 about Bartimaeus the blind man. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu alimuuliza unataka nini? Kipofu alimwambia nini? Anataka sight kuona. Praise God. Jamani, kama umelala kanisani naomba tu uamke. Praise God. Kuna watu wako usingizi. It is so sad. Bwana asifiwe. Tuamke, tutakaa sana hapa. Hayo alikuwa kipofu. Aliposikia, yani hata hapo anajua ni nani anapita. Alisikia tu shout, shangwe na vigelegele, watu wanasema oh, oh, kumbe akajua pale kuna uponyaji. Na hakuwa na macho ya nje, lakini alikuwa na macho ya wapi? Ndani. Roho wa Mungu alimzungumzia na akamwambia yule anayepita, mimi nimeona, yani kwa mawazo yangu, si ni watu wengi sana walikuwa wanapita mahali pale alikuwa anaketi. Lakini siku hiyo akasikia ndani ya moyo wake kuna mtu anaweza niponyesha, ambayo ni nani? Ni nani? Yesu. Amsha mtu mwenye karibu na yeye, mwenye analala.
Mkiani katika jina la Yesu.
Yesu, amen. Akajua Yesu anafanya nini? Anapita. Na hakusimama, yani hakuna mtu alisimama kinyume na yeye, juu yeye alikuwa anataka nini? Uponyaji. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo alimwambia Yesu, I want to receive my sight. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna maana, kuna hii kuona ya nje na ya ndani. Ya nje ni hiyo mmesema sasa, nataka kuona. Na kuna ile kufunguliwa ndani. Praise God. Unafunguliwa ndani, macho yako ya ndani. Na Bartimayo akamwambia Yesu anataka kuona. Yesu akafanya nini?
Akamponya. Praise God. Kwa hivyo ni lazima ukuwe tayari kupata uponyaji. Reverend hata kulazimisha kuona ya kwamba you should see. No. Bwana asifiwe. Wachungaji hawatakuforce ya kwamba unatosha kuwa mstari wa mbele kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Wachira hata ng'ang'ana na wewe ukuje maombi. Ni wewe tu ufunguliwe macho ya ndani na ujue mimi kama Mkristo ninatosha kuwa kanisani masaa fulani, natosha kuwa kwa kesha, natosha kuwa kwa uimbaji wa praise and worship. Praise God. Hakuna mtu anaweza kulazimisha kufunguliwa macho ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Na ni vibaya sana ukiwa tu unatembea na macho yako ya ndani yamefungwa. Hapo ndio unapata vitu kama hizi. Nilipokuwa nikisoma haya maandiko niliona mahali imeandikwa there shall be enough space for the ministry. Hakutakuwa na quarrels na arguments. There will be no opposition na hostility. Bwana asifiwe. Haya mambo yote hayatapatikana ukiwa umefunguka macho ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Utatembea kama jemedari. Utafanya kazi ile Mungu alikuitia kwa hili hekalu. Bwana asifiwe. Kama wewe ni usher, utasimama pale nyuma na utahudumu bila kusukumwa na Mr. King. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hostility, enmity, argument zitaisha. Bwana Yesu asifiwe. Simply kwa sababu wewe umefunguka macho ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitalazimishwa na Reverend kuwa kanisani mapema hata ama kuja kuhudumu. Kwa sababu ndani yako uko na ile burden. Uko na ule mzigo ya kwamba niko na ministry fulani ndani yangu na ni lazima ifanye kazi. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Unapotembea ukiwa blind unakuwa confused. Ujui uende, ujui nini? Nilisikia hapo, sipendi hiyo jina sana. Mimi naona kama inaitwa, niliona Ryan akiupdate hapa inaitwa Old Camp. Na pale pale hivi inaitwa hizo majina, yani ile wale zile ziko na majina mazuri, lakini hapa niliona ikiitwa Old Camp, kambi ya kitambo. Yani ile ya kitambo kabisa. So kama una macho na unaambiwa uende Runda, unaweza jipata hata umeenda hapa Old Camp, si ndio? Ama upate umeenda Canaan kwa sababu huoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ufanye nini? Lakini ukiwa na macho, ukiambiwa unaenda Canaan straight, hata utatumia dakika 5 utajikuta umefika Canaan. Praise God. But ukiwa blind, tumesema macho ni mara mbili. Hiyo ya kwenda Canaan, badala uende Canaan unaenda Jerusalem. Jerusalem. Hayo ni macho ya nje. Praise God. In the spiritual realm kuna yale macho ya in the spirit, inside. Unaambiwa wewe ndio utaimba Sunday, una postpone, unasema hata sitakuwa kanisani hiyo siku. Hebu atafute mtu mwingine aimbe. Unaambiwa wewe ndio utaongoza ibada ya asubuhi, unasema hai, mimi nalalanga on Sunday. So nisipolala nani atalala? Wamama wanaambiwa kujeni kanisani mapema. Hai, tunasema hapana. Sio siku hizi wanaziita aje? Mama yote. Wanasemanga aje? Sijui mbegu ama hiyo majina mimi sijuangi sana. Praise God. Unakaa kwa nyumba unachelewa, alafu charedi akija kukuuliza, sijui mbegu yako ana chakula, sijui mbegu yako amekunywa chai, sijui nini, sijui nini. Na wewe mama unajua unaweza amka tu mapema 5, upike, uweke chai kwa thermos, uweke lunch kwa hot pot na mambo.
God. Ukiwa na macho ya kiroho, hautafosiwa kwa huduma anything. Utakuwa unafanya huduma willingly. Praise God. Wamama tusikataze wazee kuja kesha katika jina la Yesu. Na nyinyi wazee msikataze wamama kufanya huduma. Praise God. Kwa sababu kupitia hiyo ministry ndio familia yako itabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Debi walipokuwa kijana, nilikuwa nawatoanisha moshi haraka haraka, nawapeleka mbio mbio. Wakichelewa kanisani niko hapo. So nani Morris, msifikirie nyinyi ndio wa kwanza kuwasukuma kwa huduma. Hata I think nyinyi ni fourth generation sasa. Tena unasikia you are the fourth generation. Kuna wenye tulianza na wao, tulikuwa tunawapeleka mbio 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 mpaka wanasema huyu mama Blessing anatukimbiza. No, sikukimbizi, nataka ukuwe na inside eyes yenye hautafosiwa, hata kama hakutakuwa na mchungaji. Kwa mfano Sunday moja ifike, wachungaji wetu wote ni askari, wapate wameenda kazi, hamtakuja kuangaliana hapa, nani atalead, nani atahubiri, nani atakuwa programa. Praise God. Macho ya ndani, macho ya ndani yanaweza kukusaidia wewe kijana, wewe mama, wewe mzee, na ikupeleke mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Na Bartimayo alipokuwa akimwambia Mungu anataka kuona, angeulizwa unataka nini, aseme mimi nataka pesa. Si angepewa tu pesa? Ama aseme nataka chakula, angepewa nini? Chakula. Lakini alikuwa kabisa anataka kuona. Na Yesu alipokuwa anampea kuona, alisikiza sauti ya nani? Ya Bartimayo, na akampea chenye ameomba. Sisi kama kanisa, siku ya leo nikikuuliza unataka nini, wengine watasema wanataka gari, wengine wanasema wanataka yani like maisha mazuri, wengine ni pesa, wengine yani kila mtu ako na jambo ndani ya moyo wake ya kwamba mimi nataka gari, mimi nataka pikipiki, mimi nataka Prado. Na sisi wote tuko kwa safari moja. Praise God. Wewe siku ya leo Mungu anataka kukuuliza jambo, yani swali ni nini unataka in the spiritual realm? Amen. Pastor amesema a bigger ministry. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huduma kubwa kushinda yeye yenye ako nayo saa hizi. Praise God. Chenye unaomba ndio utapata. So kama kanisa tujue ya kwamba Mungu alikuleta GSU Chapel akiwa na sababu. Na hiyo ministry alikuitia mahali hapa na kuomba na nakusihi uitimize katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuimba, imba kama hakuna kesho. Leo nimefurahia Brian, wewe mmeimba kweli. Na mlango, wapigie makofi. Hawa watoto wangu wameimba kwa sababu ndani yao kuna macho ya kiroho ya uimbaji. Praise God. The Bible says usipomwimbia ataimbiwa na nini? Na mawe. Usingoje Mungu aimbiwe na mawe na uko hapo na wewe ni mtu mzuri sana kwa kuimba, uko na hicho kipawa. Usingojee keyboard ichezwe na mawe ukiwa wewe ni mcheza keyboard. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. So macho ya ndani yanatubeba katika huduma, lakini ukiwa na ya nje, oi, utaona saa yote utakuwa na mulika, yani utakuwa na microphone ya kupima wachungaji. Unawapima hivi, unasema huyu hata hajui kuhubiri, sijui huyu hajui kuomba, huyu hajui nini. Utakuwa unapima wamama, unasema huyo naye hata sijui, sielewi. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kenye kiko ndani yako, kama ni uombezi, utamani sana dada mwingine apate nini? Uombezi, umwambukize. Praise God. Kama wewe ni mwimbaji, tamani sana uimbaji wako uambukize mwingine aimbe zaidi yako. Praise God. Bwana Yesu asifiwe.
In the church. Tutakuwa upendo tu, watu watapendana. Ukiwa huko kanisani, utajua mwenzako atashikilia. Bwana asifiwe. Praise God. Na nikiendelea, siko mbali sana kumaliza. Ningependa tujue venye unaweza receive your sight. Unaweza pata aje? Bartimayo alisikia Yesu na akamwambia anataka kuona. Na sisi leo hii, kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kuweka ndani yako ama ndani yangu, ni vizuri tujue tunaweza ipokea kwa jinsi gani. Bwana asifiwe. Praise God. Joel 2:26. Joel 2:26. Unapotembea katika maisha ya Ukristo, unapotembea katika hii safari ya mbinguni, ni vizuri ujielewe ya kwamba unatosha kuwa na ile, yani ule wito wa ndani. Praise God. Mimi nikija kanisani alafu nijipate nimeketi huko nyuma, sijui naweza kuwa mgonjwa. Hata wakati sikuwa pastor, ushers walikuwa wanajua nilikuwa naketi mbele mbele juu napenda sana. Yaani ninajua hapa mbele nitapokea baraka haraka haraka, si ndio? Si eti wenye wako nyuma hawatapokea juu hatuwezi toshea viti za kwanza. Joel 2:28. 2:28. Aha, hapo. Kisha hapo baadaye nitaimimina roho yangu juu ya binadamu wote. Watoto wenu wa kike na wa kiume watatabiri. Wazee wenu wataota na vijana wenu. Tusome wote, tuanze pale kisha hapo baadaye.
Kisha hapo baadaye nitaimimina roho yangu juu ya binadamu wote. Watoto wenu wa kike watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
Na wa kiume Bwana asifiwe. Praise God. Hiyo ndio inaitwa dreams and visions. Ndio ujue ya kwamba kuna jambo inaendelea kwa maisha yako ya kiroho. There is something going on. Yaani kuna jambo linachipuka. Ni vizuri ujielewe ya kwamba unatosha kuwa unaona pale vimesemekana vijana wa kike. Where are the youth? Youth wako wapi? Mimi naona kama wanakaanga pale na wengine hapa. Inueni mkono youth. Youth wote ndio wale, najuanga mahali wanakaa na wengine hapa. Vijana wa kike na wa kiume watafanya nini? Watatabiri. Vijana wetu watatabiri kwa sababu wamechagua kuona kutoka ndani. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Unapofunguliwa macho ya ndani, macho ya kiroho, kuna mambo Mungu atakuelimisha, kuna mambo Mungu atakuzungumzia, kuna mambo Mungu atakuonyesha na ukayafanya. Praise God. Kupitia kuona kwa ndani utaona huduma fulani Mungu atakutumia hata kutoa nyimbo mpya. Praise God. Mahali upo Mungu atakutumia kwa sababu umeamua kufunguliwa macho ya ndani. Lakini ukiamua kufunga macho ya ndani, utakaa in one position for more than 20 years. Wewe ni yule tu kuanzia 2020 mpaka 2030. Utakaa tu mahali moja kwa sababu tu ya kukataa kukubali Mungu akufungue macho ya kiroho. Ukifunguka macho yako ya ndani utapata revelation. Praise God. Na utaota ndoto, utaonyeshwa mambo makubwa. Mungu anaweza kukuonyesha kuhusu kanisa, anaweza kukuonyesha kuhusu hata hao wanarika. Na kupitia yale maono utakuwa na nafasi ya kuwaombea, utakuwa na nafasi ya kuwazungumzia, utakuwa na Bwana asifiwe. Praise God. Lakini tukitembea blindly, you will never know. Utawaijua shida ya mtu. Utawaijua fulani anapitia mambo mazito. Fulani kwa ndoa yake mambo imeshindikana. Utakuwa na rely na maneno ya kuambiwa. Bwana atusaidie sana. Praise God. Unapolala unaweza pita, yani mtu akilala anakuanga half dead, si ndio? Yani ajisikii. Lakini kwa huo wakati mara nyingi ndipo Roho wa Mungu anapokuja na kukuonesha mambo makubwa. Bwana asifiwe. Mungu anaweza kukuonesha kesho yako, akuoneshe kesho kutakuwa hivi na hivi. So kama kutakuwa na danger, anakuambia uombe ama uchange direction ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. So our God is so faithful. Ukimwaminia tu atakufungua, atakuonyesha mambo makubwa. Praise God. Hautakuwa na wakati ya kushinda ukisema oh, ile kanisa oh, liko karibu kufungwa. No. Hiyo sio kazi ya mtu ambaye amefunguka macho ya ndani. Kazi yako wewe ambao umeokoka na uko kanisani ni kuona danger na kuomba, kufikia watu kwa hizi mabloko na kuwahubiria wakuja kanisani. Usione kikundi cha praise and worship kikiisha, ona kikiinuliwa to another level. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Usione kikundi cha wamama kikisambaratika, ona hao wamama wakiwa watu wakubwa sana in the ministry. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapobeba huo mzigo, Roho wa Mungu atakapokushughulikia na nishughulikie mimi, tuweze kubebania mizigo, tutaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Job 33:13 to 14. Job 33:13 to 14. Kisha hapo baadaye, hiyo ni ile nataka ile sasa Job. Hiyo ni ile tumesoma saa hii. Inasema tusome wote tena.
Kwa nini mnashindana naye? Sema hatajibu swali hata moja.
Praise God. Tusishindane na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Tusishindane na nani? Na Roho wa Mungu. Wacha Mungu anapoweka huduma ya dreams na yani kuona mambo ambayo yanatendeka kanisani, usishinde ukishindana na Roho wa Mungu ama ukionyesha watu, oh, mimi Mungu amenionyesha dada fulani ako na hii shida, dada fulani ako na hii shida, dada ndugu fulani analemewa na hii. Wacha ukuwe na mzigo wa kuomba tu. Bwana asifiwe. Praise God. Praise God. Kwa njia moja, ndoto na maono yanatumika sana in the kingdom realm. Na kwa njia nyingine pia shetani analetanga ndoto na maono. Wacha nitumie Monica kidogo na unisamehe. Yeye alisema alikuwa ameomba jambo na ikakuja kama ni malaika wa nuru. Lakini it was the opposite. Bwana Yesu atusaidie sana. Ilikuwa opposite, si ndio? Yaani dream yake ilikuwa hiyo, lakini haikufanyika. Ilifanyika vice versa. Any moment Mungu anakuambia jambo ama unaomba Mungu jambo, ambia Mungu akuonyeshe nini? One sign, sign moja. Mungu akuonyeshe tu one sign ya kwamba it is the hiyo ndio jambo ulikuwa umeombea na Mungu amejibu. Bwana asifiwe. Tusikuwe tunaomba alafu Mungu akilete tu, yani shetani akilete mwangaza ukifikiria ni mwangaza kumbe ni giza, na wewe unaishi hapo ukisema ni Mungu.
Akakupea nini? Mawe. Huwezi muomba samaki akakupea nyoka. Praise God. So unapoomba na unapoona Mungu, yani unapomwambia Mungu akufungue macho ya ndani uone ni nini unatarajia kupata, pia ambia Mungu akuonyeshe sign moja ya kwamba it is true. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na unapoonyeshwa hata in the ministry, unaweza kuwa unaomba Mungu akupee huduma ya uimbaji. Ambia Mungu akupee sign. Usiingie the wrong place. Bwana asifiwe. Mungu anaweza kuwa anakuinua kama mchungaji, mwambie akupee tu sign moja ambayo itathibitisha ya kwamba that is your call. Praise God. Anapokuita in the ministry of intercessors, ambia Mungu akuonyeshe tu sign yenye itakuongoza ya kwamba wewe unatosha kuwa mwombezi. Bwana asifiwe. Kwa sababu mara nyingi Mungu anaweza kukuonyesha kuhusu familia yako, anaweza kukuonyesha kuhusu kanisa, anaweza kukuonyesha kuhusu hata destiny yako ya kesho kupitia kwa ndoto na maono. Praise God. Na usipokuwa careful, utakuta umeenda the wrong direction. Utakuta umefanya watu ambao wangekuwa your friends unawafanya kuwa enemies. Unafanya watu wangekuwa your destiny helpers, unawadharau, unawatupa, unawaachanisha. Jana tulipokuwa tukiambiwa kwa haya madhabahu, tuliambiwa madhabahu huwa yanazungumza. Na Baba Blessing hakuwa, pastor hakuwa, lakini amerudia the same thing. Madhabahu huwa yanazungumza. The moment uko kwa hii madhabahu, kesho unaenda mahali pengine, kaa ukijua ya kwamba ile madhabahu inazungumza ni kwa sababu ya washirika wa hilo kanisa. Praise God. Kwa nini? Juu hapo ndio wanatoa tithe, hapo ndio wanafagia, hapo ndio wanadress, wanafanya kila kitu, wanatoa sadaka zao, wanabariki wachungaji. So madhabahu itafanya nini? Itawatetea. Praise God. Watu wanasahau, ukiambiwa unatetewa na madhabahu, there are things you should do. Haiwezi kukutetea bure. Bwana asifiwe. So mimi nakimbia tuseme pale Pefa, naenda kuchota baraka zangu pale, no. Na pale hata sijui mchungaji wa hapo kama sijawahi nunua maji kama hii akakunywa. Praise God. Madhabahu yanakutetea wewe, lakini lazima wewe kuna mambo unatosha kufanya kwa yale madhabahu. Saa hii hao vijana wangu wakisema Mungu awatetee, wanatumia njia ya kuambia Mungu, mimi Mungu ona venye huwa ninaimba hapa. Na kupitia hiyo Mungu atafanya nini? Atawatetea. Praise God. Ndevi akimwambia Mungu kama jana alimwambia Mungu amtetee. Ninajua angekosa kumtetea kwa sababu kuna venye anatoa tithe yake kwa haya madhabahu. Na yale madhabahu yanamtetea. Ndio ulipata kupata accident. Ingekuwa mtu wa kawaida angepata accident mbaya sana sana sana. Lakini kwa sababu madhabahu yanatutetea, ndio yakamtetea yeye. Praise God. Utatetewa aje na madhabahu yenye haushughuliki? Ninaamka hapa naenda Pefa. Mimi nilikuwa nikiwa youth kama hao, nilikuwa wa Pefa. So niamke niende ile Pefa ya hapa Kimbo, hata sijui mchungaji wa hapo, sijawahi muona, lakini naenda kusimama hapo niseme yale madhabahu yanitetee. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu akutetee kulingana na huduma ambayo unamfanyia. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka nilikaa miaka 7 bila mtoto, na siku moja nilimkumbusha Mungu jambo. Nikamwambia Mungu, naomba unitetee. Ona venye naoshanga ile unit ilikuwa church yetu. Unaona venye iko kidogo? Jana nilikuwa nakumbusha mama nikimwambia nakumbuka Reverend alikuwa anasimama ni kama anafikia tu juu. Alikuwa na Pastor Lange. Juu ni fupi, si ndio? Utaambia Mungu nini akutetee aje? Saa hii ukisimama Na nini? Ni nini umefanya in the altar ndio Mungu akutetee? Praise God. Mungu anakuja anakuzungumzia, anakuonyesha hii kanisa inatosha kuwa na hii stool, lakini wewe unakauka kabisa, unasema ai, hapana, si wanatoanga sadaka, waende wanunue na hiyo sadaka. Unakauka kabisa. Mchungaji anatosha kunywa maji, ai, si wako na wake, si hao wake walete maji. My God, na unangojea madhabahu ifanye nini? Ikutetee. Kuna watu wametetewa na madhabahu. Nimemwambia mimi, nilisimama nikamwambia Mungu, mimi sina mtoto, lakini naomba tu ukumbuke venye huwa ninaosha ile kanisa. Na nikamkumbusha mpaka kanisa yenye nilikuwa naosha nikiwa nyumbani, hiyo ya Pefa. Lakini singeita kanisa ya Full Gospel. Singesema Mungu kumbuka venye mimi natembeanga kwa Full Gospel na ninarudi. No. Nilimkumbusha tu, kumbuka nilikuwa naosha church hapa GSU, nimeosha church, just remember me. Na Mungu alinikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alinikumbuka kabisa. Unaposimama useme madhabahu ikutetee, make sure uko part and parcel ya hayo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulikuja kanisani ukapata kanisa imeisha, kuna mambo mengi sana ya kufanya hapa kanisani. Wacha Mungu akupee hiyo insight eyes. Ukienda tu kilala, Mungu anakuonyesha wacha uende ufanye kitu fulani. Kama wamama juzi nasikia walitengeneza nini? Walitengeneza hizi meza. Walienda wakakaa na Mungu akawazungumzia, akaonyesha hii na hii ni ya kufanya. So let us use our inside eyes kufanya huduma peke yake. Bwana asifiwe. Sio kuangusha nini? Huduma. Make sure kazi yako kanisani ni kuona huduma ikienda juu juu juu. Bwana asifiwe. Lakini the moment unakuta wewe unafurahia kazi ya Mungu ikiharibika ama ikienda chini, ama mimi nafurahia kazi ya Mungu ikiharibika, niko na shida. Macho yangu ya ndani imefungwa. Ninaona tu na haya macho ya nje na kusema oh, nitoe sadaka hapo. Eh? Mama anunue kitenge. Yaani unakuta tu macho yako ya nje ndio yanaona sana, ukasahau kwa kazi. Praise God. Mungu atusaidie sana kama kanisa. Unapotoa sadaka yako, unapofanya anything in the church, fanya ukiwa unajua one day hata utakuwa mgonjwa na ile sadaka itakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Usitake kujua mahali imeenda wapi ama imesonga songa aje ikafika kwa no. Hiyo sio kazi yetu. Praise God. Just do the work of God willingly na Mungu atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. I think Monica, Mungu alikutetea kwa sababu haikuwa rahisi. Mungu alimtetea na akamuondoa kwa hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu anaweza kukuondoa kwa yale mambo unapatana nayo magumu na mazito kupitia kuwa mtiifu na mnyenyekevu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Usiwahi shindana na Roho wa Mungu. Biblia imesema usishindane, usishindane na Roho Mtakatifu. Kwa sababu hakuna siku Roho Mtakatifu anaweza kukupea kiburi. No. Atakupea nini? Unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku Roho wa Mungu atakupea hostility. Atakupea nini? Kindness. Asubuhi tulihubiriwa na Rev kuhusu kindness and loyalty. Bwana asifiwe. Hakuna siku Roho wa Mungu atakupea opposition. Atakupea unity. Bwana Yesu asifiwe. Si tutamani basi macho yetu ya ndani yakafunguke. Saa hii kama wewe mwenyewe unajua macho yako ya ndani yamefunguka to a certain level, omba Mungu ainue hicho kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Yakafunguke zaidi na zaidi. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu hawezi kukupea quarrels na arguments. Tunaambiwa tu kitu kidogo, tunatupa mikono wote juu. No. That is not the spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. Wacha.
Mungu atupe neema na kibali machoni pake ambayo itatusaidia tusikuwe na poor sight. Hapo mwanzo nilisema macho hii ya nje, yani ile tu ya kawaida, kama una nimekwambia ukiambiwa uende Canaan utaenda Jerusalem. The same thing ina apply in the spiritual realm. If your inside eyes zimefungwa, utasema tunaenda hivi, tunaenda maombi, na wewe unaenda njia zako kimbo. Unaenda mambo yako juu, hauko katika hiyo nafasi ya kuambia Mungu wacha tutembee in oneness. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, nikimalizia ningependa kusema hivi, tutembee in oneness. Bwana asifiwe. Kuna nguvu katika maono. Kuna nguvu katika kutii sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Huwezi pingana. Mungu akikwambia yule mtoto ni orphan, ni time yako ya kumtolea school fees. Itaenda hivyo tu na Mungu atakuwa anakuprovidea. Praise God. Mungu akikuzungumzia kwambie kuna mtu mahali anahitaji msaada wako, hautakuwa na ule mkono mgumu. Utakuwa wewe ni mtu wa kusaidia. Bwana asifiwe. Sisemi sisi wote tutaingia kwa level moja. Huduma ni nyingi kanisani. So ile Mungu atakupea wewe ifanye kwa uaminifu. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapoona ya kwamba Mungu anakutumia kwa kuona mambo ya kiroho, anaweza kukumanipulate kabisa. Na ndio analeta mambo ambayo hayaeleweki kama yale. Na anakuvuruga in the spiritual realm. Ukose network kabisa ya huduma. Bwana asifiwe. Hatuna tukiwa tumefunguka kabisa maisha nini mioyo zetu ama macho yetu ya ndani, hakuna saa drum itakosa kuchezwa. Praise God. Ama keyboard ikose mtu wa kucheza keyboard. Ama praise and worship wakosekane kwa hiyo madhabahu. Kwa sababu macho yetu ya kiroho iko wazi na unaona mbele, huoni tu mahali unakaa, unaona mbele na mbele zaidi. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. So tukue watu wataona mbali. Ningependa kukaribisha praise and worship, alafu nikaribishe Reverend amalizie kutoka hapo. Karibu sana.
Praise God, church. Hallelujah. That's the word of God. I will add nothing unto it. And I would just like to tell you from the book of Matthew chapter 6, verse 22, which says that your eyes is a lamp for your body. So use your eyes. It's a lamp for your body. That is Matthew chapter 6, verse 22. Just to add on a little, then we close. Ryan, give me a reading from the book of Psalms 119, verse 18. 119 verse 18. That's why I will read. Last Sunday sikushiriki hapa, nilishiriki nyumbani kule Suba kwetu, na walinituma na salamu, pokea katika jina la Yesu. It is well. Mungu abariki sana. I'm doing well, I'm doing good. And that's the word of God that opened my eyes to see the wonderful truths in your law. Praise be to God. That's the thing that I need to tell you, that please, as you are praying, just tell God that God, open my eyes to see the wonderful truths in your law. Praise be to God. Because then when the preacher was preaching, he began by saying that people see what I do, but they don't see. They hear what I say, but they don't hear. Praise be to God. That's why unaona mtu anaamka tu kwamba alisema na hukusema. Niliona na hukuona. Praise be to God. Because whenever two people are and you ask, did he speak that really? Unasikia mwingine anasema, ai, lakini hiyo sikusikia. They are the people that the Bible is talking about. So today I would like to encourage one of you here that please pray as We are going to pray today that God may open my eyes to see the wonderful truths in your law. It doesn't matter what people are saying. It doesn't matter what they are saying. But you yourself just need to say that God, open my eyes. That my eyes, as you are opening my eyes, that I may receive the humble eyes, not full of pride. The eyes that are not full of rebellion. Eyes that are ready to listen. Eyes that are ready to see something that is knowledgeable and is according to the God's word. Hallelujah. Praise be to God, church. And we are very down. Praise be to God. Siangalie mwenzako tu afford smile tu hata kama smile amidst njaa. Una njaa lakini smile amidst that njaa. Hallelujah. Yes, so tell God something that God, may you give me an eye that shall see the goodness in others. An eye that can see the value in others. Because kuna watu by kuangalia hivyo nasema hata sijaona, hata hakuna mtu hapo. I normally tell even my wife that with me I care least. Whether you see me, you see something good in me, I care least. You see me, you don't see anything good in me, I care least. But the only thing that I value is he who's listening to the word of God. He who knows that this one is according to the will of God. Hallelujah.
Amen.
So you need to tell God that God, give me an eye that when I see Francis, I'm not only seeing Francis, but I'm seeing a pastor. Praise be to God. Na Mama Blessing ametoka. Wacha nirekebishe. You have been added something, you have given something tangible than Blessing, the word pastor. Things may end, but the name pastor will never end. Praise be to God. It shall remain. Sasa hii nikianguka. Sasa na unajua alikuwa reverend. Unaona vile anatembea? Alikuwa reverend. Kwa nini? Because ni upako imewekwa ndani yako na itakuwa inatoa sauti popote uendapo. Praise be to God. Amen. So tell God that God, this thing hii kitu inaninyonga. Hiyo recorded now. Tell God something that today that God open my eyes to see the wonderful things. That's the only thing that I need to tell God today. Appeal unto the Lord and tell God that God, I need the eyes that can see justification in people. Yaani ukiangalia mtu ukimtazama, you see that this person is justified to be there. This person is valuable before me. Si eti huyu hafai, huyu hata hakuna, tulikuwa tunashiriki na yeye, hata alikuwa amejaa maringo tu. No, no people. You are seeing things that are not supposed to be seen in others. If you need people to see a value in you, please, I'm repeating it. You need also to see value in them. People will see value in you. But wakati ambapo you don't see value in people, we will not see any value in you. Hallelujah. Can we rise on our feet? Tunapoongozwa na praise and worship team. So an eye that is not judgmental, an eye that is humble, an eye that is truthful, an eye that shall speak, as the mouth speaks, it reflects what the eye saw with the truthfulness.
Ili ikakupe utukufu,
In the name of Jesus Christ.
ili ikakupe utukufu.
The mighty name of Jesus Christ.
Oh, hii ni macho yangu Bwana, itumie ili ikakupe utukufu.
Hallelujah.
Speak the truth. The eye that looks at you, Father, we are here for Almighty God. Father, may you take charge, Almighty God. Give me a new eye, Almighty God. Open my eyes, Almighty Father. Open my eyes that I may see your wonders. Open my eyes in the name of Jesus. Open my eyes again, Almighty Father, that I may see your goodness, that I may see the goodness of others in the name of Jesus Christ. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we thank you and we honor your name, Almighty God. We thank you for this gift of sight, Almighty Father. We thank you, dear Lord, for thy message says that we are hearing, Almighty God, but we don't hear, Almighty Father. That we are seeing, Almighty God, but really we are not seeing, Almighty God. My Lord, my Father, today your children are appealing, Almighty Father, before you, Almighty God, in the name of Jesus Christ, Almighty God. They are appealing that you give them an eye, Almighty God, that open their eyes, Almighty Father, that they may see the wonders of your law, Almighty God. May you listen unto us, Almighty Father. May you listen unto our prayers, Almighty God. For your word never comes in vain. Father, I thank you, Almighty God. I honor your name for the word of today. May your will prevail. May you take charge, Almighty God. May you open our eyes, Almighty God. Give us spiritual eyes, Almighty God. The eyes that see your kingdom.